Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Amma baada, ndugu zangu katika NADUA Online TV, leo biiznillah tabaraka wa taala takupeni dawa ya kuondosha mikosi, dawa ya kuhitaji mvuto kwenye biashara, dawa ya kutengeneza mambo yaliyojifunga yafunguke, lakini ni yenye mvuto wa ajabu kwa wale ambao wanatamani kupendwa katika jamii. Wengi walioitumia dawa hii walipata majibu mazuri, na ni miongoni mwa dawa ambayo tumerithiwa au tumerithishwa na walimu wakubwa sana. Wengi wetu unaweza kaidharau mkono ni dawa ya kawaida, lakini dawa moja mujarabu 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 sana, ila masharti kama ambavyo tunavyoizungumza. Kwanza, dawa hii inapendezwa iogwe kwa muda wa wiki moja bila kukata, yaani uoge asubuhi, uoge usiku kabla hujalala, uoge asubuhi kabla mambo yako. Ukiamka tu, hata kama wewe ni mtu wa kuswali, basi unaweza ukaamka hata ule muda ukaoga. Ni muda mzuri sana, watu wengi hatujui muda ile wazana wazana, ni muda mujarabu sana kwenye mtu anahitaji kuoga dawa zake, hasa zenye mvuto, kuondosha mikosi, kuhitaji nyota, kuondosha vifungo na masuala mengine. Hiyo ni sharti nambari moja. Sasa nambari mbili, uwe na imani na yakini hizi dawa zenye kusaidia kwa yule mwenye kuhitaji msaada kutoka kwa Allah. Zote hizi ni jumla tu asbabia, na Allah atakufanyia wepesi. Kwa hiyo tujitahidi. Jambo la tatu, dawa hii ambayo nitakuja kuzitaja, dawa zenyewe ni tatu. Dawa kwanza ni mosha fedha, dawa ya pili ni harititi na dawa ya tatu ni karafuu maiti. Sasa huu mosha fedha wengine wanapata ameshakauka. Asilimia nyingi bwana, ukipata mosha fedha labda una asili mpaka unakaribia kwenye weusi, si mzuri. Unahitajika upate mosha fedha bado upo kwenye hali ya kijani kabisa. Sawa, upate kwenye hali ya kijani. Nunua kikopo cha harititi, nunua kikopo cha karafuu maiti. Karafuu maiti maana yake sio kikopo, uchukue zile vidonge vinne, utakisaga vizuri, utaweka pale ule unga wako wa mosha fedha. Chukua uliyekuwa mzuri kabisa mlaini, upate wenye ujani ujani hivyo, wenyewe wanasema ule unaotokana na majani. Kisha changanya hizo dawa zote kwenye kisehemu moja. Mosha fedha achilisti kwa chini upate kijiko kimoja kikubwa au vijiko viwili. Ili harititi upate kikopo kizima, na hii mosha nani na hii karafuu maiti upate vyote vidonge vinne. Unazichanganya hizi dawa kwa pamoja. Anza siku yoyote unayotaka wewe mwenyewe, lakini ogo yako la kwanza katika sharti la nne au kuoga kwako kwa kwanza kabisa kuwe ni asubuhi. So sawa, uwe unaanza asubuhi. Kwa unaanza kwa mfano kama ni leo huu muda au sema baada swala asubuhi ya kesho, basi unaanza unachanganya dawa zako au unatengeneza dawa zako vizuri, basi unaoga. Hilo sharti la tatu. La nne. La tano, usioge dawa yoyote ile ya mvuto, ima kuondosha mikosi ya manuksi ukiwa una jenaba. Watu wengi wanakoseaga hivyo. Unakuta mtu katoka kwenye kukutana na mkewe anachanganyisha humo humo dawa za kujitwarisha, yani dawa za kuondosha mikosi na dawa na maji ya tohara, haitakiwi. So sawa, yaoga ukiwa msafi, ikiwezekana hata uzu unaweza ukaweka. Kuna watu wengine imenaniwa, hata kwenye mtu anaoga janaba imesuniwa kutia uzu. Kwa hiyo ukiweza unafanya hivyo, lakini si muhimu uoge. Sio usianze kusema oh, lazima kumbe shehe lazima tutie uzu. Hapana, hatuna vitabu vya kurejea hapo, ila ukipenda ni heri kwako biiznillah. Kwa hiyo dawa hizi utazioga kwa muda wa wiki nzima. Ndugu zangu, ni dawa muhimu sana. Mtu kaja na analalamika hali ya maisha ngumu, hali ya mikosi, mambo amejifunga, hapati mke, hapati ndoa, hapati neema fulani, au anahitaji kukubalika kazini kwake.
Changanyia dawa hizi biiznillah, utakuja kuona faida zake inshallah. Lakini wengi wetu mumekuwa wazito sana kununua vitabu. Mtu anakaa ukimwambia habari za kitabu hana muda. Wengine hata umwelekeze vipi, umwelekeze chukua vitabu, hahitaji. Yana anategemea elimu yake hapa hapa tu, anahisi vitabu yeye atakosa. Wengine anawaza kwamba mimi nilipata vitabu hela yangu itaenda bure tu, mimi nitasikiliza hapa hapa tu. Wewe sio msomaji. Yako mengi na mengi na mengi yamefichwa, au hatuyawezi kuyafundisha kwa kuheshimu mamlaka. Kuna vitu ambavyo haviwezi kufundishwa kwa njia ya mtandao. Laiti akina Imam Ghazali wangeamua kufundisha kwenye mitandao tu bila kuandika, kusoma vitabu, sidhani kama mimi na wewe leo tungekuwa tunapata hizi faida. Au leo tuseme kina Nawawi wangekuwa ile Jamul Fatawa, sio kina mitabu mingine huko, kina Riyadh na nini, wangekuwa wanaandika tusiandike vitabu, wasingepata faida. Kwa hiyo fanya bidii. Vitabu sasa hivi unaweza ukavipata hata kwa PDF, unaweza ukaja hapo Mbagala ukavipata, unaweza ukamtuma ndugu yako, unaweza ukaagiziwa kwenye magari, unaweza ukafanya nini, yani njia ziko nyingi, unaweza ukavipokea hata kwa simu, njia ziko nyingi. Hakikisha, jitahidi. Ndio maana tunasema hadi vitabu vinauzwa kila kimoja 10,000. Lengo basi huyu mtu labda alishindwa 30,000 akasema ni nyingi, labda hali yake ni ngumu, basi 20 ameona ni ngumu, basi mpeni hata kwa 10,000. Lengo wewe na mimi tupate kupata faida hizi. Siandiki kwa ajili ya kuweka ndani, siandiki kwa sababu eti nipate pesa. Naandika kwa sababu wewe na mimi tupate hizi faida. Thumma tusaluna yauma idhin anin naim. Kuna siku utaulizwa upewa neema ya elimu ulizitawanya. Insha Allah. Mimi nadhani vitabu vipo 24. Kwa wale ambao wanaweza wakahitaji vyote kwa pamoja, wanaweza wakatoa 200,000 au kitabu kimoja. Baadhi vipo vya 10,000 10,000, vipo baadhi ya vitabu vingine kwa shilingi 15,000, vipo vitabu 6, vilibakia vyote utapata kwa 10,000. Kwa hiyo nikusii, kama bado hujapata vitabu, hujasubscribe na Nadua TV, tuweze kusubscribe hapa. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.